Karibu sana kwenye Kahawa, tujifunze kwa pamoja. Kahawa inatupa nafasi ya kuyafahamu mambo mengi na kujadiliana, lakini pia kahawa inatupa muktadha wa kuweza kuzungumza. Tunakutana kama marafiki, kama familia. Kupitia familia hii tunakunywa kahawa, lakini pia tunajifunza. Katika hali ya kawaida kuna neno utafiti. Watu wengi tunazungumzia utafiti, lakini tunafahamu kindani nini maana ya utafiti? Tunafahamu vitu gani tunaviangalia kwenye utafiti? Mimi sio mtafiti, lakini natamani tujifunze zaidi juu ya dhana hii. Kuna watu ambao wamekuwa wakizungumzia utafiti kwa kuhusianisha tu na uelewa wake mdogo juu ya kitu anachokielewa, au amesikia masimulizi akayafuatilia kidogo akasema yeye ni mtafiti. Lakini mimi naamini utafiti unakwenda mbali zaidi. Utafiti unakupa nafasi ya kujifunza zaidi kutoka kwa wanazuoni au wataalamu wengine waliozungumza juu ya hicho kitu. Utafiti unakuhitaji wewe uweze kusoma na kujua zaidi. Utafiti unakuhitaji wewe uwe na njia ambayo utaitumia kuufanya utafiti. Utafiti unakuhitaji uwe na watu ambao utatakiwa kuwashirikisha wakupe taarifa na maarifa unayohitaji kwenye kazi yako unaifanyia kazi. Lakini utafiti unahitaji uwe na kitu ambacho umekibeba kuizungumzia. Utafiti unahitaji uwe na agenda ambayo ndio inakufanya uifanyie kazi. Kuna watu tunachanganya, una vitu vingi kichwani, vyote na vita utafiti. Unapiga story sehemu, unasema kulingana na utafiti nilioufanya. Umefanya utafiti? Hapana, nimeenda tu kwenye social media, nimezungumza na watu wawili. Nadhani dhana hii inabidi tujifunze zaidi. Utafiti unakwenda mbali zaidi. Tunahusianisha watu ambao ni wataalamu ambao wanaweza kutusaidia kuweza kuifahamu zaidi. Mimi sio mtafiti, lakini natamani kwenye kahawa ya leo tujifunze zaidi jinsi gani ambavyo tutaujua utafiti, tutafahamu faida zake, lakini pia tutakuwa tayari kufanya utafiti. Kwa nini nimeliweka swala la utafiti? Ni kwamba nafahamu kabisa kwamba kwenye kujifunza katika maisha tunahitaji kupata msaada kwa watu mbalimbali waliotutangulia, watu ambao wamefanikiwa na wataweza kujikuta kwamba wanatupa vitu na taarifa na maarifa ambayo tutayatumia kwenye kazi yetu. Lakini kwenye hatua za utafiti tunajifunza vitu vingi kupitia kwao. Kama tusipoufanya huo utafiti, maana yake tunatengeneza mazingira ya kutokuwa na uelewa na kutokuwa na taarifa au maarifa ya kutosha ya kitu chochote ambacho tunakifanya. Lakini pia tukifanya utafiti vizuri tukauweka kwenye maandishi, tunawapa nafasi wote ambao wanafuatilia maandishi yetu au kazi zetu za kitafiti waweze kujifunza zaidi. Kama unadhani kwamba utafiti una faida na unaamini kabisa kwamba kuna watu wanaweza kujifunza kwenye utafiti, kahawa inatamani kwenye kahawa zetu hizi, tupe mazoea yako, tupe utaalamu wako, tupe experience yako na uelewa wako juu ya utafiti na jinsi gani ambavyo utafiti unaweza kuwa umekusaidia. Lakini sio kwamba kila mtu ni mtafiti. Hawa utakaoona wanakuambia nimefanya utafiti, lakini hawana documents, hawana taarifa maalum, wala hawana vitabu, wala hawana maandiko ambayo yanabeba ujumbe wao, bado hawajawa watafiti. Na kama unahitaji kuwa mtafiti, unahitaji kuwekeza muda, unahitaji kuwekeza nguvu na resources nyingine ili uweze kujikuta unafanya utafiti wako vizuri. Na kama unahitaji kuwa mwanazuoni, unahitaji kujifunza vizuri kupitia kahawa, fanya tafiti zako, alafu rudi kwetu tuweze kuendelea kujadiliana. Utafiti ni msingi wa mafanikio katika muktadha wa elimu na kujifunza. Na hivyo basi tufahamu umuhimu wake na tuwe tayari siku zote kuweza kufanya utafiti. Na wanaojiita watafiti tusiwachukie, hapana, tuwasaidie kufahamu nini maana ya utafiti, na wao ikiwezekana wawe sehemu ya utafiti, ili tuweze kujua kwa nini watu wanazungumzia utafiti pasipo kujua mantiki au dhana nzima ya utafiti. Kuwa mtafiti mwema kupitia kahawa, na kwa pamoja tutajifunza mengi sana. Karibu sana kwenye kahawa.